Nahodha wa mabingwa wa kandanda Tanzania Bara Young Africans Nadir Haroub amepongeza klabu ya Azam FC kwa kutwaa ubingwa wa kwanza wa Kombe la Kagame baada ya kuifunga Gor Mahia ya Kenya mabao 2-0 katika mechi ya fainali iliyopigwa mwishoni mwa juma lililopita Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Nadir amesema hayo katika mazoezi ya Yanga yanayoendelea uwanja wa Karume jijini Dar es Salaam kujiandaa na mechi ya Ngao ya Jamii itakayopigwa Agosti 22 mwaka huu dhidi ya Azam FC.
Ila tu kwanza tunashukuru kwamba tumemaliza mazoezi sasa hivi sasa. Nadhani kwamba tunaendelea na mazoezi kesho na kesho kutwa ili tuweze kufanya vizuri katika mechi yetu ya Ngao Hisani. Na pili pia nawapongeza Azam kwa kuchukua ubingwa wa Kagame kutokana na kombe bado lipo nyumbani, japokuwa sisi tumepoteza, sio nia yetu, na bado tunaendelea na maandalizi kwa ajili ya kufanya vizuri katika mchezo wetu wa Ngao Hisani.
Azam FC iliinyuka Yanga kwa penalti 5-3 kwenye mechi ya robo fainali ya Kombe la Kagame baada ya kutoa suluhu ndani ya dakika 90. Lakini Nadir ambaye pia ni nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars amebeza ushindi wa penalti walioupata Lambalamba.
Mimi nataka kusema kwamba Azam sisi hajatufunga, ila yale mashindano na kuwa anafika time lazima patikane mshindi. Dakika 90 tumecheza bila bila, hajatufunga Azam, ila tu yale mashindano lazima patikane mshindi. Na imeenda kwenye matuta, matuta mtu yote anafungwa. Tumeona kwenye juzi katika Latin America, Copa America, Argentina amepata mtu mmoja, wawili wote wamepoteza. This is football. Mpira ni mchezo wa makosa. Bila makosa hapa singekuwepo na mazoezi. Ina maana teacher anafanya, anaangalia kwenye game ikitokea makosa anafanya mazoezi. Ina maana ingekuwa hakuna makosa tusingekuwa tunafanya mazoezi. Tunalala nyumbani tunaendelea kucheza mpira. Ila tu nadhani kwamba timu yetu ni nzuri na ni nzuri na tumeweza kuperform, ila unajua tumeanza vibaya lakini tumekuja vizuri vizuri kutokana kwamba baadhi ya timu ziko wapo kwenye ligi, sisi hatupo kwenye ligi. Ina maana kwamba kama Gor Mahia wapo kwenye ligi, another team nyingine wapo kwenye ligi. Ila tunadhani kwamba maandalizi tunaendelea vizuri ya kuweza kufanya vizuri, na bado nadhani kuna kempo tutaenda kukaa Mbeya huko. Tutafanya vizuri, bado tupo kwenye mchakato.